Naam, karibu tena. Taarifa zaidi jioni ya leo ni kwamba Rais William Ruto amehudhuria ibada ya kufunguliwa rasmi kwa kanisa la African Independent Pentecostal Church of Africa katika eneo la Ngangarithi, kaunti ya Nyeri. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Ruto amewaomba viongozi kuangazia kuwatimizia Wakenya ahadi walizotoa wakati wa kampeni na wala sio kuanza kampeni za mwaka 2027. Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga pamoja na seneta wa kaunti hiyo waliompongeza Rais William Ruto kwa ujio wake katika kaunti ya Nyeri. Hata hivyo, naibu rais Rigathi Gachagua hakuhudhuria hafla hiyo.
Hapa Nyeri mpango yetu ni first 5000 houses. Zingine ziko hapa, zingine ziko katika mpango yetu. So hiyo mpango yote, maneno ya 2027, tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua, lakini sasa tuko na miaka 3. Hii miaka 3 haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027. Panga kwanza vile ya kutumikia hawa wananchi, ama namna gani jameni? Kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo ingine? Si unapanga kwanza vile ya kufanyia kazi wananchi, pange maji, tupange stima. Nikiongea hapa, PS wangu ya stima ako hapa, Bwana Wachira. Huyu Bwana Wachira nimewambia hapa Nyeri katika awamu ya kwanza ambaye program inaendelea saa hizi, nyumba 10,000 mpya tuweke stima. Kufikia Disemba tutaongeza milioni 575 ingine, nyumba zingine 10,000 kutokea Januari tukisonga mbele. Hivyo hivyo na mipango yale mengine yote. That is what we must let us focus ourselves on delivering the commitments we made to the people of Kenya.
Na siku ya leo tukiwa hapa tunashukuru kwa sababu angalau we have a united church. And as the governor of this county, nitaongoza magavana wengine ambao tuko katika Central Western kuhakikisha we support the Archbishop in every way because Your Excellency, hatutaki kukuaibisha tena. Hii ni kazi yako na hatuwezi kubali ianguke. We must thank you in a very special way. Mimi singetaka niseme mengi, najua wewe umetoka Ujerumani kama alivyosema mbunge, umeingia asubuhi saa 12 nikakufuata katika kanisa la Restoration na sasa uko hapa na ninajua bado una sherehe.